Mtoto wa miaka 4 anauguza majeraha baada ya kukatwa vidole na babake. Mtoto huyo ambaye anapata matibabu katika hospitali ya Kerugoya alikatwa vidole vitatu na babake kwa kutumia panga.
Na mkujibu mama yake, mume huyo aliweza kunuia kumuua, lakini akamudu kutoroka na watoto wengine wawili. Mwezi jana mume huyo anaarifiwa kukata kwa kisu mkewe mara tatu. Bwana huyo nusura uawe na wenyeji, lakini akaokolewa na maafisa wa polisi.
Saa zile alikibisha mama ya watoto akapotea huyo. Saa zile aliingia huko kwa nyumba akagongesha panga, wakalia kidogo, alafu akanyamaza. Alafu saa zile alianzia kukatakata katoto, akakatakata katoto alafu akatoka.
Mtu sasa makosa ya bibi analetea mtoto wake. Juu sasa kukatakata mtoto mdogo, mtoto wa miaka 4, hiyo kitu hata sisi hata tumeshangaa, tumeshindwa ni nini mbaya. Lakini tunashukuru juu sasa huyo mtu hata akitoka hospitali, juu ako hospitali Kerugoya, serikali itachukua hatua na huyo mtu hata hatutaki kumuona tena Kagio.